Naam, mtazamaji wa Nia TV popote pale ulipo, leo kuelekea mechi ya African Football League ambayo inaenda kufanyika pale Lupaso, Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na sisi kama Nia TV kwa kufahamu hili tumekuja hapa Machinga Complex kupata mahojiano na watu mbalimbali kuelekea katika mechi hiyo. Na hapa namuona kaka akinunua matunda. Kaka, mambo vipi?
Fresh niambie.
Poa, unyama mwingi?
Ah, unyama sio mwingi, sema Mwarabu mwingi.
Mwarabu mwingi?
Mwingi.
Mwanangu wewe uko upande wa pili kule.
Mi Mwarabu we. Ila upande wa huku nipo Jangwani.
Ndio. Lakini tulikubaliana ya kwamba katika michuano ya kimataifa tunaenda wote.
Tulikubaliana lakini wenyewe wana ubaguzi, ndio maana na sisi upande huo leo tupo kwa Mwarabu kesho.
Ubaguzi wameufanya maeneo gani bwana?
Ah, tatizo wenyewe wanaongea sana, midomo ndio inawaponza midomo. Yaani mpaka la EF sasa hivi bado wameling'ang'ania wakati ni ligi kuu la EF. Hasa haya masuala ya nje tungeyaacha kwanza. Haya ndani tungeyaacha tukashabikia ya nje kwanza.
Lakini si kuna ukweli bwana, EF wamuwawezi wamewapiga msimu uliopita, lakini msimu huu kama kawaida.
Hamna, hao ni makosa madogo madogo tu ambayo tumeyakosa. Si umemwona Geita na yeye kaja kivile vile lakini akiona cha moto. Geita kala hizi kaja kinyume nyume lakini kama kawaida.
Tatu. Sawa, hebu tuongelee sasa kuhusu Yanga. Hebu niambie ubora wa kikosi chako upo wapi? Ubora wa kikosi chako upo kwenye upande wa full wa beki au upo kwenye midfielding zone au upo kule kwenye upande wa striking zone?
Yaani ukiongelea klabu ya Yanga au wachezaji wa Yanga, yaani mpaka nini ile wanasemaga benchi la ufundi, tupo vizuri.
Ndio.
Sio kwamba eti wachezaji first 11 sijui ni, yani kila kitu Yanga tupo vizuri.
Ndio.
Yaani kwa tuseme, yani tuseme kwa Simba mwaka huu hamna kabisa. Ingawaje wanasema kwamba huyu Mwarabu sio anamfungaga, Mwarabu anamfungaga kipindi kile. Labda alikuwa na kikosi yani at least kilikuwa kizuri kidogo kikosi chake, lakini sio kama sasa hivi.
Ndio.
Sasa hivi ana wachezaji wazee, hawezi kukimbia.
Ndio. Ndio.
Mimi namuona labda Chama, hata Chama ataweza kuibeba Simba mabegani.
Hawezi.
Chama hawezi kuibeba Simba mabegani hata siku moja. Miquissone mwenyewe anatudanganya kila siku, kakata kilo kakata kilo, lakini mashavu hayo haeleweki Miquissone mpaka sasa hivi.
Sawa sawa. Bana, hebu tuambie ni mchezaji gani ambaye wewe unampenda sana katika timu yako Dar es Salaam Young Africans?
Ah. Yaani ukisemea hilo, yani hamna mchezaji wa Yanga ambao mimi simkubali, yani wote nawakubali. Yaani useme tu labda niongezee vikolezo, kuna Pacome Zouzoua yao yao jeshi kama unamfahamu.
Ndio MVP ya Ivory Coast.
Mzee wa kuchomekea yule.
Hebu chomekea tuone.
Ah, kama kawaida.
Na mtazamaji wa Nia TV, haya ni mambo ya nani? Haya ni mambo ya Maxi.
Maxi Nzengeli Mbappe au
Ulikuwepo siku ya Max Day pale Lupa.
kama kawaida tulikuwa tumekula zetu misuli afu tumechomekea.
Ndio.
Sasa tutakosaje wakati si wananchi?
Okay, sawa. Kuelekea katika mechi ya kesho, wewe utakuwa miongoni wa watu ambao tutawaona pale Lupaso.
Mimi wa kwanza kabisa nitakuwa kwenye benchi la Mwarabu kesho.
Ndio.
Mimi nipo kwa Mwarabu namwangalia mbinu zake, sina mimi nakuja kucheza naye.
Ndio.
Sisi tunaenda pale kumsoma tu Mwarabu.
Ndio.
Si atusumbue, mwacha asumbuke nao kesho.
Kwa hiyo unanihakikishia mtani kesho anapasuka.
Ah, yani mpaka kipindi yani off time Simba ashakula mbili.
Hebu rudia tena, mtazamaji wangu wa Nia TV anataka asikie.
Nasema hivi, yani tunapoenda mapumziko kipindi cha pili, Simba ashakufa mbili.
Ndio. Kafa mbili.
Kafa mbili mnyama, hana uwezo mnyama kumfunga Mwarabu. Yaani sasa hivi Mwarabu yupo hapa nchini kashakula zake msuli, katulia, akamsubiria mnyama. Kesho mnyama analoa kesho kama kawaida.
Kama wakitaka Simba wajiokoe sasa kesho, wapate pointi tatu. Waongeze jitihada sehemu gani?
Ah, yani ukiangalia kwa yani Simba ya msimu huu, yani hata sare hawapati.
Ndio. Ndio.
Maana kikosi chake kilichopo mpaka sasa hivi ukiangalia hata kocha wa Simba mpaka sasa hivi Robertinho, hata first 11 haijui kwamba mwanze nani, yani bado ana haha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani sisi tunachowaomba, yani sijui niwasaidieje, ingekuwa labda kuna kuwazima wachezaji tungewazima kidogo pale nyuma pale wakajiimarisha kidogo.
Ndio. Sasa Simba kwenye upande wa magolikipa wanao magolikipa watatu. Tunamuona Aishi Salum Manula tayari sasa amerudi, lakini pia yupo Ali Salim, lakini pia yupo Ayub Lakred. Sawa bwana. Lakini upande wa namba 2 tunamuona Shomari Kapombe Baba Esther, lakini bila kumsahau namba 3 Mohamed Hussein Tshabalala. 4 na 5 wako vizuri na kule mbele. Wapi ambapo unaona kuna tobo katika kikosi chote cha Simba?
Kwanza kabisa tukiongelea Angalia hata golikipa Shimanula, si alikuwa majeruhi kwanza, ana muda mrefu hajadaka. Hasa ukimpa mechi ya kesho, mechi ya kesho ni kubwa, maana hajacheza mechi nyingine hapa katikati, labda kwenye mazoezi. Ukimweka tena yule Mwarabu tunaona anadaka nyasi, mipira inapita.
Mwarabu anadaka nyasi.
Anadaka nyasi, mipira inapita. Yule sio golikipa, amesajili rangi tu. Bora hata huyu mtoto yule, ingawaje na yeye anadakia penalty upande mmoja, ila anajitahidi. Anajitahidi tahidi kidogo.
Okay. Bana, hebu toa shout out sana. Toa shout out kwa wapenzi wa Simba ambao wanakutazama sasa.
Wapenzi wa Simba, mimi ninachowaomba msimu huu, bila hata kuwadanganya, wahamie Yanga, maana Simba ni maumivu tu. Wahamie Yanga.
Bana, anasema Simba ni maumivu. Jina lako kwa mara mwisho?
Jina langu naitwa Mohamed Omari, bodaboda hapa Machinga Complex.
Ndio.
Poa.
Bana Mohamed, shout out sana mwanangu. Umetisha sana mwanangu ile pale. Ya, bana, imekuwa poa sana, imekuwa noma sana na leo nipo hapa Machinga Complex. Ninaongea na baadhi ya Watanzania kuelekea katika mechi ya kesho. Kaka, yes.
Msambaa.
Ya, mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, wewe unakuita nani maeneo haya?
Bwana, mimi maarufu kama jina la Msambaa.
Msambaa.
Bodaboda Msambaa, Machinga Complex.
Machinga Complex, bodaboda Msambaa.
Kituo cha polisi posti Machinga Complex.
Mwanangu, hiyo ni all the way from TA. TA moja hiyo.
TA moja.
Sawa sawa. Wewe ni shabiki wa timu ipi?
Mimi bila kuuliza ni unyama mtupu.
Unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Sasa mbona sioni jezi yoyote ya msimu huu? Sioni jezi yoyote.
Hapana, ni ghafla maandalizi, kila kitu kipo.
Hebu niambie mechi ya kesho mnaenda kushinda goli ngapi?
Mechi ya kesho tumewakosa sana, itakuwa ni goli 3.
Ndio.
Kwa sababu ni mechi muhimu sana.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tumalize mzozo wa fitina nyumbani kabisa.
Au sio bana?
Ili hata watani wetu washangae kabisa.
Lakini kumekuwa na rumors mbalimbali ya kwamba Simba wanabebwa katika mechi zote. Vipi? Unasema nini hapa?
Hapana. Kwa yoyote anayejua mpira anaona hadharani.
Ndio.
Sawa. Kwa sababu wanasema kwamba Simba wachezi vizuri, sijui mpira ule wa zamani hakuna kabisa kama misimu miwili mitatu iliyopita, lakini sasa hivi ukitazama wanasema tunacheza vibaya. Lakini mbona tunaongoza ligi?
Point 15 michezo mitano.
Ndio. Tunaongoza ligi. Je, sisi tunataka tuwaambie labda kama watani wetu wana Simba sisi ubaya wetu uko wapi? Mbona tunaongoza ligi?
Kulikuwa na kauli ya kwamba ukiona Simba anaongoza ligi ujue Yanga hajacheza. Msemo huu au kauli hii wewe ilikuwa inakuathiri kwa namna gani?
Hapana, hayo ni maneno ambayo tushayazoea wana Simba. Kwa hiyo maneno hayo sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Kwa sababu Yanga ni watani zetu. Kwa hiyo maneno hayo ni maneno ambayo yapo toka enzi za wazee wetu.
Yapo na yatapita.
Yapo na yatapita.
Bana, all the way from Machinga Complex hapa niko na Msambaa OG. Msambaa, nataka kufahamu kutoka kwako ubora wa timu yako Simba Sport Club uko katika eneo gani? Either upande wa defensive zone au midfielder zone au kule striking zone. Wapi ambapo timu yako ipo bora zaidi?
Kwa kweli katika wasiwasi wangu mimi nilikuwa na wasiwasi kidogo na upande wa beki. Lakini kwa kuwa Enoch Inonga amesharudi.
Ndio.
Kwa hiyo hapo mimi sina mashaka kabisa. Na upande wa golini kwa kuwa Aishi Manula tushaambiwa kabisa kashakuwa tayari. Kwa hiyo nataka kuambia wana Simba
wanakutazama hivi.
Kesho mapema mwai uwanjani kule. Twende tukamchinje Mwarabu mapema tu.
Lupaso Benjamin Mkapa Al Ahly hatoki kabisa.
Hatoki kabisa.
Hebu nitajie first 11 ya kwako sasa, sio ya Robertinho, ya kwako ambayo unatarajia itaenda kuanza kesho.
Kwa kweli kesho golini pale ningependa aanze Aishi Manula, sawa, akifuatiwa na Mohamed Hussein Zimbwe Junior, akifuatiwa na Shomari Kapombe, sawa. Haya, katikati akifuatiwa na Enoch Inonga Baka, sawa, akifuatiwa na Shameron kuta wa Yeriko.
Chameron. Che Fondo Malone,
Alafu mbele kidogo tunamshusha Mzamiru ya Namba 6.
namba 6.
Alafu mbele kidogo ningependa kumwanzisha Kanuti.
Kanuti namba 8.
Manake puti yule siku zote anajulikana ni mkata umeme. Alafu mbele kidogo tunamweka ule mwamba yule.
Mwamba wa wapi? Wa Lusaka?
Alioibwa airport yule.
Nani hao? Hawamjui watani. Ni nani yule?
Hawamjui. Yule mwamba alioibwa airport yule. Anaitwa Fabrice Ngoma. Kwa hiyo nikimsogeza pale mbele kidogo nikimweka Chama wenyewe wanamjua tuulizi.
Sawa sawa.
Alafu mbele kidogo tunamweka Kibu Dennis Prosper.
Pembeni huku tunamtia Jose Luis Miquissone. Alafu huku tunamsimamisha yule bwana anaitwa Bareke.
Sawa sawa. Wakati unasema Miquissone, Luis Miquissone, baadhi ya watani wako wakawa wanasema watu wanasema uwezo wa Miquissone aliyotoka nao katika misimu iliyopita ni tofauti na aliyokuwa nao sasa. Unaliongeleaje hili?
Mimi nataka niseme kwamba hata ukiingia kwenye ndoa mara ya kwanza utaiona ndoa ni mbaya, lakini kadri siku zinavyozidi kusogea utafurahia ndoa.
Au sio bana? Bana, waambie mashabiki wa Dar es Salaam Young African ambao wao hawaamini ya kwamba Simba anaenda kutoboa kesho.
Mimi nataka niwaambie karibuni sana.
Ndio.
Kuna biriani kali pale, kila mtu atapata na kila mtu atafurahi.
Biliani kali.
Kwa hiyo nataka kuwaambia karibuni sana Benjamin Mkapa.
Tiketi tayari umeshakata tiketi?
Tiketi muda tu nimekata huu, sasa mwezi unakatika.
Iko wapi tiketi yako bwana wewe Msambaa?
Tiketi siwezi nikatembea nayo, nimehifadhi kwa sababu nikidondosha tena nitaanza kupata shida tena.
Ndio. Au atakuibia unaogopa?
Hapana, nimehifadhi sehemu salama ambayo ni uhakika, siwezi nikatembea nayo.
Okay. Sawa sawa. Bana, poa poa sana. Shukrani sana.
Asante sana.
Okay, naam, mtazamaji wa Nia TV, naendelea kuwepo maeneo haya bwana haya hapa nipo maeneo ya Machinga Complex na hivi napata maoni ya wadau mbalimbali. Nipo na baadhi nipo na baadhi ya Watanzania ambao ninaenda kupata maoni yao. Kaka, mambo vipi?
Kidogo afadhali ndugu yangu.
Ningependa kufahamu wewe ni timu gani?
Mimi ni Azam ila mshabiki wa Simba japo na mapenzi na Yanga.
Hebu rudia, bado sijakupata.
Mimi ni Azamu lakini mshabiki wa Simba japo na mapenzi na Yanga.
Yes. Huyu ni shabiki wa Azam, mshabiki wa Simba, lakini una mapenzi na Yanga. Kama mshabiki, je, Simba una mapenzi na timu ya Simba?
Ndio maana nimekwambia vipi, mimi Azamu lakini mshabiki wa Simba nawapenda kwa sababu kihistoria na kimkakati wa mifumo yao ya kimataifa naiendesha vizuri.
Sawa sawa.
Watashinda, ila tu wamenikela sehemu moja tu.
Ndio, ndio.
Katika matangazo mengi ya sasa hivi nasikia wanasema wengine hili aliwahusu. Yaani kama wamejitoa fulani hivi.
Sawa sawa.
Yaani kama walivyofanya Morocco kwamba ushindi ule ni Waarabu pamoja na watu wa Morocco.
Ndio.
Na wao Simba wamemaanisha hii mechi wengine haiwahusu, ikiwa na maana washabiki wa timu zingine. Sasa hili wanakosea.
Wakiwa wanaendelea na hiyo process ya kuwabagua wapinzani au kuwabagua timu nyingine, unavyoona kwa jicho lako la mbali, je, kesho wataenda kutoboa kweli?
Kutoboa 10% ila 20% sare iliyobaki kufungwa. Lakini hatuombei iwe hivyo, hatuombei iwe hivyo. Sisi kama Watanzania japo wametukataa, hatuombei iwe hivyo. Tunaombea wafanye vizuri kwa sababu pale wanatangaza taifa.
Ubora au madhaifu ya timu ya Simba yako wapi?
Ubora wa Simba kwenye rekodi. Rekodi zao zinawabeba, lakini katika ubora wa uwanjani hawana ubora wote kiukweli.
Uwanjani hamna lolote.
Hamna kitu.
Jamani mashabiki,
Labda mchezaji mmoja mmoja, lakini kwa timu hamna kitu.
timu hakuna kitu.
Hamna kitu kabisa kabisa, hakuna kitu.
Unawahakikishia?
Yaani mimi na imani kwa kesho kama watacheza mpira huu ambao wanacheza msimu huu, dakika 20 haifiki wanafungwa.
Lakini Manula tayari amesharudi pale katikati, kuna Che Fondoh Malone pamoja na Enoki Inonga, lakini unasema hakuna ubora wowote.
Kwa mfumo wa timu yao msimu huu Simba hakuna kazi. Ila kwa ubora wa mtu mmoja mmoja, mpira ujue una njia zake. Mpira kama draft una njia zake. Ukikosea kidogo tumepotea. Ndio iko hivyo.
Okay, asante sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Nia TV all the way from Machinga Complex hapa Nia TV tumekuja kupata maoni ya washabiki wa timu mbalimbali kuelekea katika mechi ya kesho, Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly. And this is how I am signing out. Mimi naitwa MC_Hugo Masa. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo tunazozitoa. Nikuage tu nikwambie bye bye.